Unasemaje? Pia Mike, kitoka mami na unasemaje? Au ndo mami sengi?
Yes, Shoma.
We. Niseme nisiseme? Raha ya mahaba kwa Kiingereza, ukitaka kuamini mwambie mwenzako I love you. Mwambie tu mwenzako I love you. Mwambie mwenzako I love you. Hata kama umekaa na mke wa mtu, mume wa mtu, mwambie I love you.
Kinywa kujawa na lawama tele, pale mambo yanapoonekana hayaendi.
Mrefu kiasi au unaenda gym kila siku, endelea kumsubiri, atashushwa na malaika. Baada ya hapo sasa tunageukiana vizuri kweli kweli. Geukiana vizuri kweli kweli. Sogea mpaka kwa mke wako kipenzi kweli kweli. Baada ya hapo bwana harusi wangu leo mikono yako iwe na roundabout ya Usagara pale. Haya, namna hiyo. Bi harusi, pima mapigo ya moyo wa mume wako, alafu unakwenda kumlisha keki kwa style ambayo umechagua wewe mwenyewe. 1 2 3, let's go. Mahaba time. Wow. Wakina mama vigelegele wapi? Aha, we. Say. Asante. Bwana harusi amechagua kipande kimoja kizuri cha keki. Anasema mke wangu kipenzi mimi namfahamu, hata ukimpa karobo ka kuku akamalizi. Kwa hiyo mchagulie kipande kadogo kazuri kweli kweli. Haya, kamlishe keki sasa taratibu namna hiyo. Wakina mama vigelegele wapi? Namna hiyo. Baada ya hapo mkumbatie vizuri kweli kweli. Mkumbatie vizuri. Asante. Ukiwa umemkumbatia hivyo hivyo, chagua sehemu yoyote ile ya kumpiga bonge la busu kwa sababu ni mke wako kipenzi. 1 2 3, piga mwa. Wenye wivu tokeni hata nje mkimbie. Baada ya hapo, kwa heshima pekee kabisa, naomba niwakaribishe sasa muweze kufanya utambulisho kwa ndugu jamaa na marafiki, nikianza na bwana harusi wangu leo. Watambulishe familia yako kwa jumla, lakini pia ikikupendeza utachagua wewe, unaanza na mke wako ama familia, ndugu jamaa na marafiki ambao wamefika kwa ajili yenu. Karibu sana.
Asante. Naomba nianze na familia kwanza.
Karibu.
Upande wangu kwa mkono wa kulia ndiko familia yangu ilipoketi. Napenda nianze kumtambulisha mama yangu kipenzi, furaha yangu jamani, mama mzazi. Pembeni yake ni mama yangu mdogo, naomba pia asimame na yeye wamuone.